Malengo makubwa ambayo yametufanya kuweza kukutembelea ni kuja kukupa heri ya Krismasi, ni kuja kukupa mkono wa Krismasi wewe binafsi, lakini vile vile na Wakristo wote hapa nchini Tanzania kwa sikukuu yao hii kubwa ya kuzaliwa Yesu Kristo au Nabii Isa alayhi salam kwetu sisi Waislamu. Na kilicho tusukuma kikubwa zaidi kuweza kutoa salamu hizi za Krismasi na kuweza kukutembelea wewe mwenyewe Baba Askofu Malasusa ni kwa sababu ya mambo kama matano yafuatayo. Jambo la kwanza, sisi tunaamini nyinyi Wakristo ni ndugu zetu kimaumbile, ikhwanuna fil khalqi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani inatuambia waziwazi kwamba watu wote mnaowaona baba yao ni mmoja na mama yao ni mmoja. Baba yao ni Adam na mama wao ni Hawa. Kwa hivyo kwa kigezo hicho ni ndugu zetu. Kama ni ndugu zetu, nadhania ilikuwa ni wajibu wetu kuwaungeni mkono, kuwapeni mkono wa furaha na kheri na baraka kwa sababu ya sikukuu yenu hii takatifu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, pia nyinyi Baba Askofu na nyinyi Wakristo kwa ujumla ni ndugu zetu kwa asili ya dini. Sisi Waislamu katika imani yetu tunaamini Qur'ani, tunaamini Injili, tunaamini Taurati, tunaamini Zaburi, tunawaamini mitume Isa, Musa, Ibrahim na mitume wote ambao vile vile nyinyi mnawaamini. Kwa hivyo ukirudi kwenye asili hii utapata kwamba asili ya dini zetu, yani asili ya Uislamu na asili ya Ahlul Kitab, yani watu waliopewa vitabu vya Injili na Taurati na Zaburi, ni watu wamoja. Kwa hiyo kwa upande huu wa imani vile vile naamini ni ndugu zetu. Kama ni ndugu zetu, naamini ujio wetu huu ni ujio wa kuja kuwaunga mkono watu ndugu zao. Lakini jambo la tatu, mimi naamini vile vile sisi kama ulivyogusia ni ndugu, tuna undugu wa kitaifa. Sisi sote hapa ni Watanzania. Na Watanzania tutaendelea kubakia Waislamu Mashia, Waislamu Masuni, Waislamu sijui Ansaru Sunna, Waislamu Maibadhi. Na nyinyi vile vile Baba Askofu wa Kristo mtaendelea kubakia Waislamu, mtaendelea kubakia Wakristo na madhehebu tofauti. Wataendelea kubakia Wahindu, wataendelea kubakia bali hata mapagani, Babudha wataendelea kubakia.
Buddha.
Lakini sote tunakusanywa ni mwamvuli unaoitwa Utanzania. Kwa hiyo huu Tanzania peke yake nao ni undugu mkubwa na mzito. Lakini jambo jingine la nne, tumekuwa sisi tukionana kwenye vikao vingi tu, vikao vya kamati ya amani, vikao vya kamati ya maridhiano na vikao tofauti vya kitaifa. Sasa kama tunaweza kuonana Wakristo na Waislamu, wachungaji, mapasta na maaskofu na mashehe, kama tunaweza kuonana kwenye vikao, lipi linatufanya tushindwe kutembeleana? Lipi linatushindwa kupeana mkono wa heri na baraka na taufiki? Bali tumekuwa tukionana wakati mwingine hata kwenye maulidi yetu, maulidi zetu mnakuja. Sasa kwa nini tushindwe kuja kuwatembelea katika masiku kama haya? Kwa hiyo naamini undugu huu ambao ulikuwa ukitukusanya kwenye vikao vya amani, vikao vya kitaifa, umetupelekea leo kuja kuwapeni mkono wa heri na baraka na taufiki kwa Idi ya Christmas. Lakini jambo jingine la mwisho, kama ulivyogusia Baba Askofu, kwa kweli sisi ni ndugu kwa mahubiri yetu. Nyinyi Wakristo mmekuwa mkihubiri amani, lakini na sisi Waislamu tumekuwa vile vile tukihubiri amani. Nyinyi mmekuwa mkisoma katika maandiko matakatifu kwamba malengo makubwa ya Yesu Kristo ni amani, upendo, na hivi ndivyo tunavyosoma katika Qur'ani ya kwamba Mungu ni Mungu wa amani, Mungu ni Mungu wa upendo. Kwa hivyo mahubiri yetu ni mamoja, sote tunalingania umoja wa Watanzania, umoja wa wanadini, umoja wa Waislamu na Wakristo na watu wote wengine tofauti. Tunalingania sote utulivu katika nchi, tuweze kwenda makanisani vizuri, Tuweze kwenda misikitini vizuri, tuweze kwenda kwenye mahekalu vizuri, kwa sababu amani, utulivu, upendo, mshikamano vikikosekana, sidhani kama tunaweza kuhubiri sisi siku za Ijumaa wala tunaweza kuhubiri siku za Jumamosi na Jumapili. Kwa hivyo niseme kwamba ujio wetu kwa kweli ni moja ya ujio wa kuienzi amani ya Tanzania, mshikamano wa Tanzania, lakini vile vile naamini kwamba ujio wetu ni katika kumpa nguvu Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kazi nzuri anayoifanya yeye na wenzake kwenye kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kama viongozi wa dini bado kuwa kitu kimoja na Watanzania kuwa kitu kimoja. Kwa kweli nimefurahi kwa mapokezi yenu na nazidi kumwomba Mungu kwamba amani ya nchi yetu, utulivu tuliokuwa nao na umoja na huu mshikamano tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Ukristo na mwingiliano huu ambao umeugusia kwenye mazungumzo ya mwanzo kwenye vituo vyenu vya jamii, asilimia kubwa waliopo ni Waislamu na hamwabagui. Naamini ya kwamba ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza. Namwomba Mungu ili lizidi kuendelea kudumu, lizidi kuendelea kubakia, na mama yetu naye Dr. Samia aendelee vile vile Mungu kumpa hekima na busara yeye na wale wote wanaomsaidia akina Dr. Mpango na wengineo, ili tuzidi kuwa na utulivu na amani na tuendelee kuweza kumwabudu Mungu wetu na kuweza kupita Krismasi hii kwa kheri na baraka na kuondokana na aina zote za mitihani, matatizo na mapungufu.
Asante sana. Mimi ninakupongeza sana kwa uamuzi huu wa kuweza kututembelea sisi watu wa dini mbalimbali ambao Mungu ametuweka katika nchi hii. Tuishi vizuri kwa kuheshimiana, madhehebu mbalimbali. Ndani ya madhehebu ya Kikristo tuna milango mbalimbali pale, wengine wa Luteri, wengine wa Katoliki, wengine wa Pentekoste. Tuheshimiane, tusikilizane. Lakini pia ninajua hata katika Uislamu mna Shia, mna Suni na wengine wengi. Ninafurahi kwamba katika nchi yetu hatuna migongano na misuguano. Na kama ipo basi tunaikabili mapema. Nafikiri tukifanya hivyo, hasa sisi watu wa dini, tutafanya au tutamsaidia sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia ili aendelee na mambo ya maendeleo, lakini huku kwenye dini Mungu atusaidie sisi tutulie, tukiwa na utulivu na kwa jambo zuri. Kwa hiyo ninaamini kuja kwako Sheikh Jalala na ujumbe wako ni jambo zuri kwa wakati wake sana, wakati huu wa Christmas. Ungeweza kusema naomba tukutane, na tungeweza kupanga kukutana mahali popote, lakini ukasema nitakuja hapo hapo. Huu ni mfano wa kipekee sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wakristo na Waislamu katika nchi yetu, hata dini nyingine, hapa tunao Wahindi pia, hata wengine ambao hawaamini, basi sisi tuonyeshe upendo, tuonyeshe ukaribu, tuonyeshe mahusiano mema ili tuweze kuijenga nchi yetu. Na nchi ikijengeka vizuri, maana yake hata sisi waumini wa madhehebu mbalimbali tutakuwa na furaha. Lakini pia tukiishi kwa amani, basi pia tutamwabudu Mungu wetu kwa uhuru na kwa amani. Hata kile kinachoitwa uhuru wa kuamini, wa kuabudu, uhuru wa kuabudu unawezekana tu pale ambapo tutakuwa na amani na utulivu. Ili tupate hilo, ndio sisitizo langu kwamba waumini wote wa Kristo, Waislamu na dini zingine zote, tuidumishe amani, tudumishe utulivu katika nchi yetu. Tunawaomba na hasa vijana, mara nyingi katika sherehe kama hizi watu wengi wanaingia katika mambo ambayo Mungu hapendi, pombe na mambo mengine mengi, na matokeo yake inakuwa ni kujuta baada ya sikukuu. Si kusudi la Mungu kuziruhusu sikukuu ili watu wafanye maovu, la hasha. Mungu anaruhusu sikukuu na mambo kama haya ili tuweze kumkumbuka yeye, tumwabudu yeye, tuingie katika sehemu zetu za ibada kumwabudu yeye na kumshukuru yeye Kwamba hata mwaka huu wa 2022 nimeiona Christmas. Mwaka 2022 nimeona ukiisha na kuingia 2023. Kwa hiyo maana ya sikukuu kwa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na mtu wa ibada ni kuenda katika ibada na kumshukuru Mungu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo ningependa kuambia marafiki zangu wa Kristo, marafiki zangu Waislamu, lakini kwa ujumla kuambia Watanzania. Asante sana.